Mwenye ali-invite Yoweri Kaguta Museveni hapa Kenya ni adui ya Wakenya. Kwa nini nasema mwenye alileta Museveni Kenya ni adui ya Wakenya? Huyu Yoweri Kaguta Museveni, maskari wake tena military na police officers wanaingia Lake Victoria, wanapiga watu, wanalazimisha watu wakule samaki mbichi, sana sana Wajaluo, kwa sababu Wajaluo ndio wanavua samaki pale Lake Victoria. Alafu mnaleta huu mzee ako na tabia mbovu, hatakikani na UN, hatakikani na AU, mnamleta hapa hapa Kenya. Sijui mko na nia gani na huu mzee huyu. Huu mzee huyu juzi alisema anataka Port Mombasa, anataka njia itengenezwe aingie Port Mombasa. Huyu mzee huyu wakati wa maandamano analeta majambazi kutoka Uganda waingie Kenya, waanze kupiga watu na marisasi. All along huyu mzee ndiye ametusumbua hapa Kenya, ni yeye ndiye ametusumbua. Huyu mzee ameshirikiana na wale presidents wengine, ameshirikiana mpaka na huyu Ruto kuua Wajaluo. Alafu sasa hivi mnaleta huyu mzee Kenya, amekaa Kisumu, anafanya nini na Wajaluo huyu mzee? Unajua mimi bana, mi nashangaa na viongozi. Yaani mpaka viongozi ya Wajaluo wanakubali huyu mzee akuje Luo Nyanza akae chini. Eh? Unajua kuna tabia zingine tukisema viongozi hawana akili ni ukweli. Huyu mzee huyu hakukuja kwa matanga ya Raila Amolo Odinga na kwake ni pale. Eh? Kwani kwa Museveni mpaka Bondo ni pesa ngapi? Ni kilometers ngapi? Eh? Inachukua fuel kiasi gani? Huyu mzee haezi kuja kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Yaani kukuja kufungua mradi anaweza leta hiyo kichwa yake akuje kufungua mradi. Lakini sasa ikifika sasa wakati wa kukuja sasa kwa mazishi haezi kuja. So mwenye alileta huyu mzae hapa Kenya ni adui ya Wakenya, adui ya Wajaluo, eh? Adui ya Waluo, yani adui ya Wakenya yani. Huyu mzee bana, huyu mzee ametufanyia mambo mengi sana, ametufanyia mabaya kabisa huyu mzae. Huyu mzae juzi akaua watu huko kwake ati sababu ana support Bobi Wine, watu wa NUP, eh? National Unity Platform, wakauawa ovyo ovyo tu, ikaenda hivyo. Alafu sasa hivi huyu mzee unatuambia ati sasa ni mzuri. Mimi naambia Wakenya, hao viongozi wetu kama hawatatulia, kama hawatatumia akili nzuri, hii Kenya 2027 itakuwa wananchi kwa wananchi, ndio wataamua wananchi kwa wananchi, na hakuna mwenye atatumia mapolisi. Si tuko hapa Kenya, tutaona hakuna mwenye atatumia mapolisi. This time round ni noma. So kama unajua uli invite huyu mzee, umeleta huyu mzee akuje hapa afanye mambo zake 2027 next year, alete majambazi kuua watu, na hiyo tumekataa. Na William Samoei Ruto, kama wewe ndio ulileta huyu mzee, mwambie huyu mzee this time round Wakenya wamechanuka. Oburu Odinga, kama wewe ndio ulileta huyu mzee, mwambie Wakenya wamechanuka. Lakini Oburu Odinga ulimwambia huyu mzee ukweli kabisa. Wewe niliona ulimwambia ukweli. Hakuna vile Lake Victoria inaweza kuwa tu battlefield, eh? Battlefield, eh? Kila mahali, yani kiwanja ya vita, watu wanapigana tu. Lake Victoria watu wanapigana tu. Hakuna kitu kizuri tunaweza fanya. Kwani huyu mzee ile Lake Victoria ako nayo huko kwake haijamtosha mpaka aingie tu Kenya kusumbua watu, eh? Mpaka aingie Kenya kusumbua watu huyu mzee, kwa sababu ukiangalia ile maji iko kule Uganda na maji yenye iko Kenya imekuja Kisumu, ile kadogo ndio bado anang'ang'ania, anapigana, anataka. So we mzae bwana, hatutaki mambo mengi na wewe, na sisi Kama Wakenya si tumechanuka na tumerevuka, hatutaki ufala this time round. Na mi naambia viongozi kutoka Luo Nyanza, wacheni kufurahisha mtu na mtaki kumwambia mtu ukweli. Wacheni kufurahisha mtu, mwambieni Ruto ukweli. Ruto ameleta umzae afanye survey, eh? Si umzae si amekuja na watu wake ma security wafanye survey, wajue nini inaendelea Luo Nyanza. So umzae mi simpendi bana, simpendi umzae hata kidogo. Ati Yoweri Kaguta Museveni, mi simpendi. So viongozi kutoka Luo Nyanza, wacheni kufurahisha William Samoei Ruto. Mwambieni Ruto ukweli. Mwambieni Ruto ukweli. Huyu mzae amemaliza watu wetu wengi sana. Huyu mzae amemaliza watu. Mi simpendi kabisa. Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward. Eh? Namba yangu ni 0791443100. Asanteni sana. Haya, Mungu awabariki. Thank you. Kama uko na support unaweza ni support mazee. Naomba tu support yenu. Namba yangu hiyo hapo 0791443100. Asanteni sana.